Ni daktari, kwa inawezekana nisiwe na maneno mengi, lakini kubwa ambalo nataka niwaambie, tukiunge mkono Chama cha Mapinduzi. Mambo yaliyofanyika Kisangaji ni makubwa mno. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoyafanya kwenye kata ya Kisangaji, mwenye macho haambiwi tazama. Mheshimiwa mbunge wetu aliyoyafanya Kisangaji, mwenye macho haambiwi tazama. Majengo yanaonekana au hayaonekani? Shule zipo au hazipo? Kwa hiyo ndugu zanguni, tarehe 29 mwezi huu wa 10, mwezi ujao wa 10, tutoke tuhamasishane, tukapige kura za kishindo, za heshima. Kwa nini tunaenda kupiga kura? Moja, shukrani ya yale yaliyofanyika. Lakini mbili, tuna imani kubwa sana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ilani hii ukiisoma ukurasa wa 33 unaongelea bima ya afya kwa wote. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kuhakikisha kila mwananchi, kila Mtanzania anakuwa na bima ya afya kwa wote. Nini faida ya bima ya afya kwa wote? Bima ya afya kwa wote ni mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma na upatikanaji wa huduma za afya kwa sababu ya kukosa fedha. Kwa sababu tunapokuwa na bima tunachangiana. Kana kwamba leo ukiumwa wewe, kuna mtu alichangia magara, wewe unatibiwa leo, na siku akiumwa yeye kupitia wewe uliochangia unapata matibabu. Tufahamu kwamba katika maisha yetu ya kila siku tunakutana na magonjwa, lakini tusipokuwa na bima tunapata changamoto mbalimbali. Lakini habari njema ni kwamba mfumo wa bima ya afya kwa wote utakaowekwa utakuwa ni gharama nafuu ukilinganisha na matumizi tunayotumia kwa mwaka. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku, kwa kipindi cha siku 365, kwa maana mwaka mzima, unatumia gharama ambazo ungekata bima ya miaka 5. Sasa serikali ya Chama cha Mapinduzi inakuja na mfumo ambao utamwezesha kila Mtanzania kuwa na bima ya afya kwa wote. Lakini pia ndugu zanguni, kwa nini tunakwenda kupiga kura? Tunakwenda kupiga kura za heshima na kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndio rais aliyepewa tuzo ya kupambana na kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kwa mama mjamzito na watoto. Si mnakumbuka ile tuzo ilikuja?
Naam.
Sasa hapo ukiangalia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeelezea kupunguza idadi ya vifo kutoka 52 kwa vizazi hai 100,000 mpaka 40. Hayo ni matazamio ambayo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba hakuna kifo chochote kitakachotokea kwa sababu ya uzazi, na mama zetu pale ambapo watakwenda kwenye zoezi zima la uzazi wajifungue wakiwa salama. Babati vijijini tuna neema kubwa sana, tumejengewa hospitali ya wilaya kupitia jitihada kubwa za mbunge wetu Sillo. Hospitali ya wilaya iko tarafa ya Mbugwe, sio mbali, ni hapo.
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo naposema mwenye macho haambiwi tazama, tuna kila sababu ya kuwaunga viongozi wetu mkono, kukiunga Chama cha Mapinduzi. Tuna miradi ya maji ambayo iko inafanyika, lakini pia kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Manyara, miaka ya zamani kupata CT scan ilikuwa mpaka uende Kilimanjaro, hospitali ya KCMC, si kweli? Sasa hivi huduma ya CT scan inapatikana Babati. Ni maendeleo makubwa sana, tunaweza tusiyaone kwa jicho la kawaida, lakini hizi ni juhudi ambazo zimefanyika katika uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. CT scan kuanzia mwaka 2020 kurudi nyuma haikuwepo, lakini kwa sasa hivi iko pale hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara Babati. Lakini pia tumeanzishiwa kitengo cha kuchuja damu, dialysis. Inapotokea mmoja wetu kwa bahati mbaya figo zake zimefeli, huduma hiyo inapatikana Babati mjini. Lakini miaka ya zamani tulikuwa tunapata Dar es Salaam. Hebu fikiria, una mgonjwa utoke hapa mpaka Dar es Salaam, kuna masuala ya usafiri, kuna malazi. Lakini leo hii unatoka asubuhi unapata huduma, jioni umerejea Kisangaji na maisha yanaendelea. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zanguni, mengi mno yameelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mengi mno yametekelezeka, kana kwamba kwa hichi kipindi tunapokwenda mengi makubwa kupitia kiongozi wetu, kwa maana ya mbunge wetu, diwani wetu. Mna diwani ambaye ni jemedari kweli kweli.